Lakini mimi nishaona nitakachokula kwenye mwili wako. Ni hayo masikio yako na yalivyokuwa marefu na mapana. Ah, nahisi nitashiba.
Hii unanitishia na hiyo? Unadhani siwezi? Ngoja nikuoneshe.
Kago, upo salama wewe?
Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wana wabaya.
Nimelala tena, nimelala fofofo, sisikii wala simuoni mtu yoyote. Du, usingizi nilolala mzito mzito kweli yani. Eh bwana do, yani bado kidogo nikamatike hapa. Bado kidogo shemeji angenigundua kama mimi ndo nataka kuuza nyumba yake. Sema kilichonisaidia nimelala, ndo maana hajanigundua. Yani hapa nishaharibu ushahidi. Ndiyo, nimepoteza ushahidi.
Kikaragosi, Kikaragosi, Kikaragosi. Maskini. Mungu wangu. Taratibu, taratibu, taratibu. Kikaragosi, pole sana.
Asante.
Kalulete ameniambia kila kitu kilichokupata huko. Sasa kwa nini unalala kwenye majani? Na unajua wazi kwamba yanawasha sana haya majani. Si ungeenda kuchukua shuka pale kilingeni ukatandika hapo ukalala?
Nilitaka kuchukua shuka ndio, lakini mganga mkuu Kalulete alinikatalia kabisa na akaniambia nije kulala hapa kwenye majani ili aniwashe, kwa sababu amekasirika sana, eti nimemwacha muhuri wake katika uwanja wa vita. Yaani anijali mimi kabisa, yeye anajali muhuri wake tu wa kichawi.
Jamani, sawa, yote unaelewa, ameniambia kila kitu kuhusu wewe kilichokutokea huko, lakini sasa haikupaswa kutendea haya.
Ilibidi akuonee huruma kikaragosi, kwa sababu wewe kupenda kabisa uache huo muhuri huko, wala upigwe ulivyopigwa hivyo. Inabidi ajue ajali kazini jamani. Na wewe ilikuwaje mpaka umeacha huo muhuri? Na unajua wazi kabisa ule muhuri kwa Kauleti ndio kila kitu. Yaani nguvu zake zote zipo kwenye ule muhuri. Na ndio maana alichukua jukumu la kukupa wewe ili kuongezee nguvu za kwenda kumshinda ule mtoto. Eh? Sasa ilikuwaje mpaka amekunyang'anya ule mtoto huo muhuri jamani?
Hii unanitishia na hiyo? Unadhani siwezi? Ngoja nikuonyeshe. Wewe acha tu madam. Unadhani sasa ule mtoto alinyang'anywa muhuri? Wala kuninyang'anya. Ila tu alinifumbaza kwa maneno yake ya kunilaghai, na mimi nikajisahau muhuri nikaweka pembeni. Ili tu nataka nianze kuanzisha mapambano na kumvaa. Kufumba macho kufumbua, najikuta nimetupwa kwenye uwanja wa vilinge vyetu. Tena kizuri zaidi, nimetupwa kwenye maji. La sivyo ningetupwa kwenye jabali ama kwenye ardhi ya kawaida, ingeniita RIP sasa hivi na kunizika. Na mganga Kauleti kilichomkasirisha zaidi, nilivyorudi na kutupwa kwenye maji, hakuona kibuyu chake. Akaamua kuchukua jukumu la moja kwa moja kwenda mpaka eneo la tukio ambapo nilipigana mimi na ule mtoto. Na ninavyosikia mganga Kauleti alivyoenda eneo la tukio, hakuona ule muhuri wa kichawi wala kibuyu, na hata ule mtoto nilopigana naye alikuwa kashaondoka. Ndo akarudi hapa akanitukana sana na kuondoka zake.
Maskini kikaragosi. Ila usijali, kuwa na amani. Mimi nitajua nitaongea na vipi mpaka atakuelewa, sawa? Yaani kama umepigwa shoti.
Madam, usishike huko. Yaani uvoshika inauma sana. Yaani hadi ninavyokuambia hapa damu inavilia kwa ndani na inadondoka inadondokea kwenye utumbo. Yaani hadi figo linacheza. Yule mtoto ni kama fensi ya umeme. Nilivyomshika tu nililambwa na shoti mwili mzima.
Yaani hata sijui nafanyaje mimi yani. Mimi nimejua shemeji amekufa, maana muda wote kakaa hospitali, kurudi nyumbani arudi nikanishajua shemeji kafa. Sasa mtu mwenyewe kumbe yupo hai hata hajafa. Maana nilikuwa nataka niuze hii nyumba nipate mtaji niongezee kwenye biashara yangu ya dagaa mchele. Da, yani ulisi nishaukosa, ulisi nishaukosa. Wewe sijui nitafanya biashara gani yani hapa. Da. Nishajua biashara ya kufanya. Nitakuwa natapeli watu, nitakuwa natapeli watu mtandaoni. Ndio biashara nzuri ya kutapeli watu. Siuzi tena dagaa mchele. Sasa hivi nitakuwa natapeli watu mtandaoni. Oyo!
Halo? Nasema nitakupigia baadaye kidogo kwa sababu naenda dukani mara moja. Haya. Ah. Shemeji. Shemeji. Wewe shemeji. Mbona unalala chini sasa? Unalala chini hapo kwenye michanga. Mimi nadhani ungeendelea kulala hapo ulipokuwa mwanzo. Unajichafua hapo. Wewe shemeji.
Nimemweza shemeji. Hajajua kama nishaamka.
Adery,
Umeomba kazi kwenye kiwanda cha chumvi ni?
Kweli chumvi imezidi. Na ni kadha huyo.
Sawa.
Lakini kinalika.
Kinalika, wacha tukomaze mifupa tu.
Hamna namna.
Kwanza nikutake radhi Adery. Maana ilipaswa nifike mapema hapa, lakini nimechelewa. Wengine wameshalala, wewe unanisubiri. Lakini nilikuwa na majukumu tu pale ofisini kwangu. Unajua yule kijana jirani yako Kitufe haonekani?
Kitufe huyo kwa Binubi haonekani?
Haonekani. Maana aliondoka toka jana usiku mpaka sasa hivi hajaonekana. Mama yake akawa ameleta mashtaka pale ofisini kwangu kwa sababu alitaka aende polisi. Mimi nikamwambia mama, usiende kwanza polisi, bado masaa 24 hajafika. Hivyo mama yake alikuwa anamtuhumu binti moja hivi, inaonekana kwamba alikuwa na mahusiano na Kitufe. Maana yule binti alikuwa anamfuatilia sana Kitufe, lakini Kitufe inaonekana kama alikuwa hamtaki. Sasa lakini nilipofika pale kwa yule binti, yule binti akanijibu majibu ambayo siyaelewi, yani majibu ambayo sio mazuri. Tukamkamata tukampeleka polisi. Kwa hiyo nimemwacha pale wanamhojihoji, kwa sababu na mimi nilikuwa na miadi na wewe, nikaona ni vyema kwanza nifike hapa.
Hata basi sijui mimi hicho. Lakini hata hivyo mimi mwenyewe nilikuwa nimekuita hapa ili tupate nafasi nzuri ya kuzungumza, tuwe tunapata kitu chochote kitu. Kama unavyoelewa sasa hivi uchumi wangu nimelala kitandani muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nimerudi sina hela, sina nini. Kwa hiyo nikasema niandae kitu chochote kidogo. Najua wewe ni rafiki yangu wa karibu sana, wala tupate chochote kitu kama sehemu ya shukrani, lakini pia nifanyaje niweze kuongea na wewe. Kwa kifupi mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana kwa kunipambania. Kwa sababu mchungaji kaniambia kila kitu. Na kaniambia kwa jinsi gani ambavyo umepambana mpaka mimi nimekuwa katika hii hali ambayo ninayo sasa hivi. Kusema kweli nakushukuru sana.
Usijali rafiki yangu Adery. Ila kitu ambacho ningekusihi sana rafiki yangu, ningependa sana ufuatishe yale ambayo Pastor Monera alikuelekeza, kwa sababu hapa nyumbani kwako bado si shwari kabisa. Lakini pia rafiki yangu, kitu cha kusisitiza zaidi, kama Pastor Monera alivyokuambia, kumuomba Mungu wakati wote. Unajua Adery, tunapozungumza kumuomba Mungu unaweza usielewe, lakini kwa hali ambayo uliokuwa nayo wewe, mimi dhahiri ndo niliiona, ninayeijua. Hivyo inapaswa mshirikishe Mungu kwa kila kitu. Mimi nilienda kule wanakofanyia mambo yao, nilichokikuta ni balaa, ni hatari. Yaani yule binti Kidude na wenzake ni wanatambika, ni hatari. Yaani wenda hata shetani mwenyewe akiwachungulia anaogopa. Sasa usidhani wewe kupona kwamba umewashinda. Kitu kikubwa tu ni kumtumainia Mungu na kumwomba kwa muda wote. Maana Pastor Monera ameniambia, amekwambia vitu vingi sana kiasi ambacho hata mimi siwezi kuyarudia. Lakini nashangaa umetoka kuambiwa tu asubuhi umuombe Mungu kwa kila unachokifanya au kwa kila kitu, lakini umekula chakula, hata kuombea chakula hujaombea.
Hivi kumbe sikuomba?
Sio wewe tu, hata mimi sijaombea chakula. Hivyo Adery, tubadilike.
Kweli.
Kwa kweli.
Mimi nitajitahidi kuanzia kesho nitakuwa naomba. Kwa kula. Pilipili mbona ongeze?
Ipi pilipili ya Zanzibar? Mama, najua kabisa ni masaa 30 na kitu hivi yamepita bila kuonekana kwa mtoto wako. Na jana tulimkamata yule binti, maana tulienda kwake tukawa tunamhoji, hakutoa ushirikiano ambao tulikuwa tunauhitaji sisi. Tulikuwa tunamhoji, yeye anatujibu kwa jeuri. Ndipo kamanda wangu akamkamata kwa nguvu, tukampeleka kituo cha polisi. Lakini maaskari wataalamu wa kuhoji wamemhoji takriban usiku mzima. Baada ya kumhoji na kumsoma saikolojia yake, walikuja na jibu la hitimisho kwamba yule binti inaonekana hahusiki kabisa kwa kupotea kwa kijana wako. Mama, nachokushauri uwe na subira, kwa sababu yule kijana ni wa kiume. Yawezekana yuko mahali tu katika utafutaji. Kikubwa tu tumuombee, atarudi.
Sawa mwanangu, mimi nimekuelewa. Taendelea kuwa na subira, huenda akarudi.
Sawa mama, basi mimi nikuache nikaendelee na majukumu mengine.
Sawa, karibu tena.
Asante sana, tuondoke.
Kalulete, mbona sikuelewi? Kwa sababu Kikaragosi ameniambia umeniita, lakini tangu nimefika hapa umenitumbia mgongo tu, yaani huongei chochote kile. Hii inamaanisha nini yani? Eti Kalulete,
Mama, listen to me and be careful. I'm very kasirikari. Nimekasirika sana kwenye haya mambo yanayotokea. Hivyo basi, kuanzia muda huu naomba ondoka kwenye haya maeneo ya kilinge changu. Ondoka, ondoka Kidude, siwezi tena kukusaidia. Ondoka. Wakulu wenyewe wameshanishika masikio na kuniambia nyita. Kidude, ondoka, ondoka mwanajini zama. Hata ukisema uzame baharini kuna wanyama. Nenda Kidude, toka, toa mikosi na mibalaa yako hapa.
nimekuletea laana na mikosi kivipi yani?
Yaani imekuwaje mpaka mimi leo hii nikuletee wewe laana na mikosi? Kivipi Kalolete?
Kidude, nini usichokielewa wewe katika hichi kimchezo chetu tulichokifanya? Maana huwa hata if wewe long time, they not here careful. So many time they remember that to death of the one. Una laana. Tangu uje hapa mambo yote yameharibika, wateja hawaji. Nimejaribu nikasema sasa hivi nashinda sana nyumbani hapa, nilimishe vimboga mboga navyo vyote, vyanzo vyangu vya maji vyote vinakauka. Ni wewe toka umekuja tu sielewi, yani sielewi kabisa. Yani imefikia hatua mpaka mti wangu niliokuwa naufanya kama kitanda na wenyewe umekauka. Yote ni sababu ya kwako wewe.
Mwenyekiti, samahani, mimi kuna kitu nimefikiria kuhusiana na hili swala la huyu kijana kupotea.
Kuna kitu umefikiria? Kitu gani kamanda?
Mwenyekiti, mimi naona hili ni swala ambalo aliingia akilini kabisa. Yaani mtu kuondoka nyumbani kwao tena bila kuaga kwa siku zote hizi, yani haonekani. Kwa sababu sasa hivi dunia tunayoishi ni ya utandawazi sana. Okay, tuseme simu yake imeisha chaji, kwa hawezi kuwasiliana na ndugu zake. Binadamu sasa hivi ni wakarimu, anaweza akaomba simu kwa mtu yoyote yule na asinyimwe, akapatiwa simu na akajulisha ndugu, akawasiliana na ndugu zake, wakajua sehemu alipo. Lakini yote hayo hajafanya, yupo kimya tu. Au hata labda tuseme amepoteza namba za simu za ndugu zake. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna TikTok. Hiyo mitandao yote unaweza ukatumia ukapata ndugu zako, ukachukua ukaomba labda simu ya mtu, ukaingia mtandaoni, ukatumia mtandao mmoja wapo. Basi ndugu zako nao tuseme hawana simu kubwa au hawapo katika hiyo mitandao ya kijamii. Hata rafiki zako wote wa mtaani unaweza ukamtumia ujumbe akajua sehemu ulipo, ukaomba namba za ndugu zako na ukawapigia, watu wakawa na amani kuliko wakawa wanamtafuta kama hivi sasa hivi. Yaani kiuhalisia, mwenyekiti, siku hizi watu hawapotei ovyo, na isitoshe yule ni mtu mzima, hawezi akakaa siku zote hizo haonekani. Sio kweli.
Nadhani wanielewa, yaani wanielewa vizuri tu yale yote niliyoyazungumza, na nilifikiri ungeianza safari ungekuwa ushafika mbali sana. Alafu usinipe dhambi, maana ukiendelea kusimama hapa na kunitumbulia hayo macho yako hao kama nanunua, nitakuja nikugeuze kuku mchana wa leo nikulie wali. Nikiendelea kukuona hapa unanitia hasira. Wewe ndo umesababisha mpaka muhuri wangu ule wa kichawi umepotea, na ni muhuri wa thamani kubwa sana niliopewa na Kobelo. Na jana nikajigeuza umbile la nyoka jike. Usiku mzima nimetafuta kile kibuyu na sijakiona mpaka kufikia asubuhi ya leo. Na wewe ndo sababu ya kufanya mpaka kile kibuyu changu kipotee. Nimepigwa kibao na mtoto mdogo sana, sababu ni wewe. Na kuomba ondoka, nimeshapoteza kibuyu changu, roho inaniuma sana, na nikiendelea kukuona hapa unanipa ghadhabu. Wazungu wanasema unanipa full pain. Naomba ondoka.
Kalolete, sawa, mimi nitaondoka. Nimekuletea mabalaa, mikosi, wateja kwako hawaji, Kila kitu kwako kimeharibika, si ndio? Nitaondoka, haina shida. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Siwezi kuondoka nikakuachia kitu nilichosababisha mpaka ukakipata.
Kamanda, unazunguka sana. Nenda kwenye pointi. Unamaanisha nini?
Pointi yangu kubwa ni hii hapa. Usisahau kwamba miongoni mwa watu wachache ambao wanaofahamu hospitali alikuwa amelazwa Adery, Kitufe naye ni mmoja wapo.
Siwezi kuondoka nikakiacha kikufaidishe. Siwezi.
Unamaanisha nini wewe?
Nahisi kupotea kwake Kitufe kunahusika moja kwa moja kuhusiana na tukio lako wewe na Adery, kwa sababu usiku ule ule ambao wewe ulipotea na ndio usiku huo huo ambao Kitufe aliondoka nyumbani kwao. Ila tofauti yenu nyie ni kitu kimoja tu.
Nataka umwachie na usitishe mara moja zoezi la kutaka kumfanya ndondocha, kwa sababu na yeye ulimpata kwenye mission ya kuifanya kazi yangu. Kwa hiyo kama mimi sina maana, nategemea na yeye hatakuwa na maana kwako. Mwachie.
Wewe ulijikuta umelala polini, ila yeye Kitufe mpaka sasa hivi hajapatikana.
Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya, binadamu wabaya, Mwenyezi Mungu nijalie umri mrefu niweze kuwalea wanangu. Wabaya,